Zungumza kule Temeke, nilitoa kauli kwamba hatua tuliofikia, taifa linagawanyika mno. Taifa, viongozi wenye dhamana mbalimbali wanatumia kauli zao na ndimi zao kana kwamba ile dhamana waliopewa, nafasi waliopewa, wanashindwa kuweka maslahi mapana ya mama Tanzania. Ninasema hivyo kwa sababu nimesikia kauli za viongozi mbalimbali na wengine wakiwa serikalini wanazungumza nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Hii halafu ni muhimu sana. Hii halafu imesababisha kuligawa sana taifa. Leo hii watu tunatoka kwenye hoja moja tunaenda kwenye hoja nyingine. Taifa linaingia paka kwenye misukosuko ya mashindano ya imani za dini ambayo ni hatari sana kwa taifa kusema kweli. Sisi ni wamoja na tunaamini Mwenyezi Mungu yupo, ndio maana wimbo wetu wa taifa tunaanza na Mungu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Hebu wa Tanzania turudi sasa kuhakikisha umoja wetu wa taifa unaimarishwa. Na hii ni rai kwa Mheshimiwa Rais, kwa kuwa yeye ni amiri jeshi mkuu, kuhakikisha tunatumia hekima za kimungu, nairudia ya Temeke, hekima ya kimungu, ili kuhakikisha taifa linarudi pamoja. Tukae meza ya mazungumzo, tushirikiane, tuelezane bila kificho cha aina yoyote. Tuko wapi? Kwa nini tumefika hapa? Tujiulize makosa ya jana yalitokeaje na yanakuwaje mafundisho ya leo. Tujiulize makosa ya jana, kwa nini, nani alisababisha, yamesababishwaje, ili katika swala lote, kwa sababu hili ni janga la taifa, tunarudi tunakuwa timu moja kuliponya taifa letu. Muda tunaotumia kwenye migogoro hii, taifa lina ustawi. Muda tunaotumia kwenye kulumbana huku, taifa linazidi kuangamia. Ili tukio lilotokea la Balozi Slaa na ndugu yetu Boniface Mwabukusi na ndugu yetu Mdude, tukiangalia muda uliotumika kwa Watanzania kwenye mjadala huu, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye kelele za aina mbalimbali, kwenye kupaza sauti zao, kwenye kulizungumzia hili, lakini lote hiyo chanzo chake kilikuwa ni suala la bandari. Na ndio maana tunasema kwamba utaona taifa kwa kiasi kubwa limegawanyika. Viongozi walioko ndani ya serikali wameshindwa hata wenyewe kujua kauli ni ipi. Wengine wanasema wamekamatwa kwa sababu ya bandari, ya mkataba wa bandari. Wengine wanasema kuna tuhuma za uhaini, wengine wanatoa tuhuma za uchochezi. Hata ndani ya jeshi la polisi wanakuwa na kauli mbili mbili, ndimi mbili mbili. Unaweza kuona ni kwamba hatuna uongozi wa pamoja. Na ni kwa nini hakuna uongozi wa pamoja? Ndio maswali ya kujiuliza tukiwa kwenye meza ya mazungumzo. Ndio maana nimesema yote yaliyotokea haya ni sauti ya Watanzania. Na wahenga wanatufundisha sauti ya umma ni sauti ya Mungu. Na kwa kuwa ni sauti ya Mwenyezi Mungu inanena kupitia kwa binadamu, yote haya tuyaone kwamba tunahitaji tutoke hapa tukiwa wamoja. Na ni rai yangu kweli kweli toka sakafu ya moyo wangu, kwa niaba ya Watanzania walio wengi tu ambao tunazungumza, tunabadilishana mawazo, unawasikiliza, wanampenda sana Mama Tanzania. So Mama Tanzania ataendelea kustawi endapo tunampa upendo. Na upendo wa kumpa Mama Tanzania ni kusikilizana. Na niliombe bunge letu aliko juu ya Watanzania. Watanzania ndio wenye kauli ya mwisho na nchi yao. Bunge kazi yake ni kuisimamia na kuishauri serikali kwa niaba ya Watanzania. Watumie nafasi wanazopewa, sio tu za kwenda kwa spidi au kwenda kwa kasi ambayo haina maslahi mapana kwa Mama Tanzania. Tusiandike historia ya kulisambaratisha taifa la Tanzania. Na wale wengi walio na dhamana ni kuanzia miaka 55 na kuendelea, ambao ni asilimia karibu 20 tu ya Watanzania wote. Tuangalie rika la vijana, hasa wenye umri wa miaka 16 mpaka miaka 45 mpaka miaka 54. Hii nguvu kazi ya taifa tunaiongozaje, tunaiwekaje ili iweze ikatumika kwa ajili ya ustawi wa taifa la Tanzania. Dr. Slaa ana miaka 75, anapambana kwa ajili ya Watanzania. Vijana tujiulize, walio wengi wajiulize, wako wapi? Kulikoni vijana wetu? Hebu tutumie nafasi chanya kwenye mifumo yetu rasmi ya elimu na isiyo rasmi ya elimu katika kulielimisha taifa ili tuweze tukasonga mbele. Lakini hili la kauli, ndimi zetu na kwa viongozi wetu, wakiona jambo linatokea, usisubiri mpaka likaharibika sana ndio mnajitokeza. Lazima tujifunze kuwa proactive, na ndio maana wahenga walituambia Kinga ni bora kuliko tiba. Kinga. Na ukifanya utafiti, wasomi wako wengi tu wenye uwezo na wazee wenye hekima wako wengi tu wenye kuona viashiria, hiki kitatokea, kiashiria hiki kitatokea, hiki kikitokea kitasababishwa na hiki, hili likitokea litasababishwa na hili. Tushirikishane, taifa hili ni letu sote, na uwezo wa kuliponya taifa upo, na uwezekano wa kuliponya taifa upo. Na hili ni swala la Watanzania, halina imani ya dini kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni wa msikiti, huyu ni wa makanisa, huyu ni wa dhehebu fulani au ni wa imani ya aina fulani, au ni wa kabila la aina fulani, au ni wa eneo la aina fulani, au ni la umri wa aina fulani. Hapana, hili ni letu sote. Kwa hivyo tusaidiane sote, tuone hizi sauti za Watanzania zinazotoka, taarifa zikiwa ziko sahihi na kwa wakati ulio sahihi, taifa letu litasonga mbele. Na kwa serikali, niombe na isisitize tena, na ishauri serikali yetu iache kiburi. Nilisema Temeke na narudia tena leo, serikali yetu iache kiburi. Tanzania ni yetu sote. Serikali yetu isikilize Watanzania, waone kuna waliokuweko jana leo hawapo, wanalia na kusaga meno. Sasa tusiende kwenye kukamiana ni nani anayesema na nini au ni nani yuko madarakani. Hebu tuifanye Tanzania hata kiongozi akiwa hayupo madarakani, basi heshima kwa taifa liwepo. Na naomba mara jingine ni wazee wetu. Kuna wazee wa staff katika nchi hii, kuna mastatesmen wengi katika nchi hii. Kwenye misaafu inasema laana ya Mwenyezi Mungu ikitokea haiwapati au gharika haiwapati tu wale watenda maovu, hata wale wanaokaa kimya kuto kukemea maovu yakitendeka, laana hiyo na wao itawapata pia. Najua kuna uchochezi wa aina nyingi, na kwenye nikiangalia yote yanayotokea hii, kwa nini nimesema hiyo? Naomba wale wazee wetu wajitokeze, kwa sababu nimesema ila laana ya Mwenyezi Mungu au gharika likitokea litawatupata sisi sote, hakuna atakayebaki, hakuna atakayesema huyu ni CCM, huyu sijui ni CUF au ni Chadema au ni NCCR au ni hapana. Tuondokane na itikadi za vyama kabisa, tuweke utaifa wetu mbele. Nasisitiza tuweke taifa mbele kwanza, taifa kwanza, upendo kwa mama Tanzania kwanza, mengine yafuatayo. Na upendo kwa mama Tanzania ni wa kutuleta sisi sote kwa pamoja kulinda rasilimali zetu bila uoga wa aina yoyote. Tupeane taarifa sahihi bila uoga wa aina yoyote. Tushirikishane, kwa sababu taifa limejaa hofu, taifa limejaa linajenga chuki, taifa tunajengeana uhasama, taifa tunabaguana sana. Kuna wengine ni wababe zaidi kuliko wengine. Hivi kweli nijiulize swali la mwisho ili nimwombe dokta azungumze. Dr. Wilbrod Slaa, historia yake, padri, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mbunge wa jimbo la Karatu vipindi vitatu mfululizo, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2010, yaani kwamba tayari alikuwa awe amri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Wilbrod Slaa, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda mrefu. Dr. Wilbrod Slaa, balozi wa Tanzania nchini Sweden. Hebu rejea uhusiano uliopo tangu uhuru mpaka leo hii kati ya Sweden na Tanzania. Na Slaa, Dr. Slaa akaaminika, akapewa dhamana hiyo ya kuiwakilisha Tanzania katika nchi ya Sweden. Na balozi anaenda kusimama pale kwa niaba ya serikali ya Tanzania, kwa niaba ya Watanzania wote. Leo hii duniani wanazungumza kulikoni Tanzania imefikia wapi, tumefikaje huku tulikofikia. Kwa kweli umri wake pia heshima yake, lakini ameandika historia. Dr. Wilbrod Slaa, kizazi hiki kitaendelea kukumbuka mema yote uliyoyafanya, vizazi vijavyo vitaendelea kukumbuka mema yote uliyoyafanya. Umeandika historia nyingine mpya. Uwe na moyo mkuu, Mwenyezi Mungu atayabariki yote na utaona mambo mengi sana yatakayoendelea. Kwa ndugu.